Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, mrembo ambaye ameingia kwenye game asive na kama mwaka moja na sehemu, mwaka moja na miezi kadhaa, ameingia kwenye game na anafanya vizuri, anawakimbiza vijana vitu kama vile wale wakuta kwenye game, anazidi kuwaacha. Mambo ni moto sana. Sasa kuna taarifa hapa ambayo inamhusu msanii huyu, ameweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story na kusema kwamba most streamed female artist on Boomplay worldwide, kwamba most streamed female artist on Boomplay worldwide, kwamba wanawake ambao wamesikilizwa sana kwenye Boomplay duniani, wanawake wasanii wa kike ambao wamesikilizwa sana kwenye digital ya Boomplay duniani. Wa kwanza huyu ni Zuchu jamani, kaandika hii taarifa. Wa kwanza ni Simi akawa amesikilizwa na streams milioni 66. Lakini wa pili ni Tope Arabi amesikilizwa na watu milioni 50. Wa tatu ni Zuchu mwenyewe akiwa amesikilizwa na watu milioni 48. Yani yeye, hii ni top 3 watu wasanii wa kike watatu ambao wamesikilizwa sana kwenye digital platform ya Boomplay. Zuchu yupo nafasi ya tatu duniani. Wa kwanza ni Simi milioni 66, wa tatu ni Tope Arabi milioni 50, wa pili ni Tope, wa tatu ni Zuchu milioni 48. Akasema kwamba we made it in one year, tumefanya hiki chote ndani ya mwaka moja na miezi 8. Thank you for sema kwamba thank you all of you keeping streaming in your digital platform, we love you so much. Huyo ni Zuchu. Zuchu kama Zuchu ametoa taarifa hiyo kwa mashabiki zake kwamba yeye amekuwa msanii wa tatu katika wasanii wa kike ambao wamesikilizwa kwenye Boomplay duniani worldwide. Simi milioni 66, Tope Arabi milioni 51, milioni 50, lakini pia Zuchu milioni 48. Huyo anasema kwamba Zuchu msanii namba 3 wa kike anasikilizwa zaidi duniani. Msanii Zuchu ameshika nafasi ya tatu kwa wasanii wa kike wanaosikilizwa zaidi Boomplay duniani, na hii ni kwa mujibu wa Insta story yake ambapo amepost taarifa hiyo. Zuchu ameshika namba 3 kwenye mtandao huo akiwa na jumla ya streams milioni 48. Namba 2 ikishikwa na msanii Tope Arabu akiwa na streams zaidi ya milioni 50, na namba 1 ikishikwa na msanii Simi akiwa na streams zaidi ya milioni 66. Huyo ni Zuhura Kopa, anakuja kwa kasi sana kiukweli. Kama ni mziki basi Zuchu anapendwa bana ise. Boomplay unaona ndio sehemu pekee ambao wanakuwa wana enjoy, wanaenda kusikiliza mziki wa Zuchu. Milioni 48 ndani ya mwaka mmoja na miezi 8. Yuko vizuri sana. Hongera sana Zuchu, endelea kupambana, usirizike. Usirizike na namba ukajiona wewe ni bora. Kwamba si hivi Afrika duniani si Boomplay mimi nilikuwa watatu. Unaweza kuimagine kina Rihanna, kina nani, kumbe wenzao kule labda watumie nguvu nyingi sana kwenye mambo ya Boomplay, vitu kama vile wanatumia kwenye platform zingine. Kwa usirizike kwa namba zile ambazo umezipata. Kikubwa ni kufanya kazi kwa bidii, pambana, endelea. Unapoona hapo hivi nini, yani hiyo kama vile ikumotivate kufanya kazi kwa bidii zaidi, kwa sababu usirizike. Badala ya kurizika kusema nimeshawaua watu, nimeshawanyoosha, basi ndio ikupe moyo wa kufanya kazi zaidi. Kumbe kuna watu bado wananifuatilia, wananipenda, wananipenda vitu kama vile. Fanya kazi kwa bidii uweze kuvuka hata hapo, ukawa hata mtu wa kwanza hata duniani, mpaka kwenye Apple Music uingie, kwenye Deezer uingie, kwenye Spotify, yani pote ingie, fanya kazi uweze kukua zaidi. Hicho ndio tunachojivunia Watanzania kwamba kwenye top 10 ya vitu fulani vikitokea, basi na wasanii wetu wanakuwepo. That's we feel more proud. Unajua zile inakuwa ni good. Unasema kwamba nasubiri ngoma yake ya birthday, ngoma moja kali sana. Sio kwamba lakini pesa anachukua Sadara. Da, maisha ya jamani. Na yeye pia Zuchu hela yake iko pale pale, kama ni asilimia 40 au asilimia 50 au asilimia 70, asilimia 10, na yeye pia anachukua. Wale wamekutengeneza, huenda angekuwa yeye kama yeye asingefikia huko. Yaani angesimama Zuchu kama Zuchu akaanza kujipika, akajipika, akajipika kufika kupata hata wa streams yao wengi hivi milioni 48 ingekuwa ni kazi. Kwa hiyo inabidi appreciate sehemu aliyopo na urizike na kile anachokipata. Mkataba uliusoma ukauelewa, ukafanya nini, ukasaini mkataba vitu kama vile, Kwa hiyo unaridhika na kile ambacho unakipata, usilalamike. Wanasema kwamba lakini pesa anachukua. Okay, amerudia sasa kwamba alipokuwa mwenyewe ulikuwa unamjua bila Diamond, tafuta hela wewe, acha upuzi. Wanasema kwamba bila huyo unayemuita Sadara hata tusingemjua Zuchu, so tumheshimu kwa mazuri aliyofanya na tuache kuhukumu akikosea mambo ya tuhukumu akikosea, lakini sio kwamba eti pesa anachukua Diamond ndio mnaanza kuongea mambo ya kipuzi hayo. Wanasema kwamba sasa ulitaka achukue nani? Si wenyewe wenye kampuni ni kawaida kuchukua pesa. Wamemwekeza, wamemtengeneza, amekuwa mtu mkubwa. Hata kama anapokea 20%, wao ndio wamemtengeneza. Waache wachukue pesa zao, kampuni ichukue pesa, naye pia anachokipata hicho hicho anarizika nacho, arizike na aendelee kufanya kazi kwa bidii. Zuchu. Wanasema kwamba NB Africa not worldwide jamani. Wanasema kwamba nyie WCB wanasema kwamba WCB wanapiga hela nyie, sema Sadara anawanyonya sana vijana. WCB wanapiga sana pesa, lakini sema tu ni kwamba Mondi anawanyonya hela. Jamani, wapi uliambiwa wapi ananyonya hela? Huyo anasema kwamba NB, kitu cha kuzingatia jamani ni Afrika na sio duniani. Wanasema kwamba dunia acha we, ni duniani kote, acha wenge wewe. Wanasema kwamba utakufa wewe, acha wivu na kusumbua. Huyo akaja kwamba mbona makasiriko jamani, kojoa mpande kitandani mkarare, acheni wivu. Wanasema kwamba mimi kwa Afrika yeye ni watatu, lakini duniani sio watatu. Yaani dunia nzima tumepigwa, hapana, tumepigwa. Yaani wewe hapataki kuamini kama Zuchu amekuwa watatu kidunia kwenye Boomplay. Anaamini kwa upande wa wasanii wa kike, anaamini ni Afrika tumepigwa. Unasema kwamba wewe ndio utaki awe watatu. Kafuatilie kwanza Mbosso ni wangapi kwa dunia ndio uje ukatae Zuchu kuwa watatu kidunia. We mtu mzima lakini akili inakuwa ya kipuuzi. Angalia Mbosso anavyozidi kuwakimbiza Boomplay. Wanasema kwamba nyie WCB wanapiga hela ni hatari. Wanasema kwamba anaumwa huyu anaumwa majipu huyu mtoto, amekuwa watatu kidunia au kiafrika, mbona simuelewi? Wanasema kwamba dunia gani labda wanasema kwamba duniani hivi sauti inatosha au tuongeze duniani au Afrika, amesahau kuandika. Wanasema kwamba Boomplay sana sana ipo bongo tu. Wanasema kwamba you made it with your nonsense. Wanasema kwamba anaumwa huyu mtoto duniani, duniani kabisa awe yeye? Hapana, mimi nakataa. Wanasema kwamba sio duniani, ni Afrika, ni Afrika tu. Duniani wakina Cardi B na kina Beyonce unadhani wanafanana nao? Duniani unadhani kama mchezo. Wanasema kwamba Zuchu sio duniani, ni Afrika. Sasa nyinyi mnamkosoa Zuchu ambaye ndo kaposti taarifa kwamba amekuwa watatu kidunia, alafu mnaanza kumpinga. Jamani, acheni wivu. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Uona maoni gani? Wewe comment kwa sababu, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kwa channel taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.